Pigeni wani, mvua inyeshe, jua liwake, wani iko pale pale, si ndio? Haya maisha ukitaka yaende lazima upambane, sawa eh? Dada zetu kuna kipindi hupata bahati ya kuolewa, ila sisi kuna kipindi tunalazimika kuwa na familia, alafu kipindi hicho ndo tuna regret kwamba laiti nilipokuwa Baobab ningefanya hivi. Mdogo wangu, maandalizi ya maisha yako ni form 6 hii. Ukitaka kucheza na maisha, we cheza form 6 hii. We cheza. Yaani hapa ndio patabadilisha jina lako. Hapa ndipo kuna mtu anabadilishwa jina, anaitwa lawyer. Ni form 6 hii. Hapa ndio kuna mtu ataitwa engineer, ni form 6 hii. Hapa ndio utaitwa ni businessman, ni form 6 hii. Hapa ndipo panapotoa accountant, ni form 6. So form 4. Form 5 na form 6 hakuna parents control. Kuna control ya mwanafunzi na mwalimu wake. Ukifika form 6, nikiongelea mwaka kesho mwezi wa 5, Mungu akijalia. Mwaka kesho mwezi wa 5, Mungu akijalia. Yaani utofauti wa mwaka kesho mwezi wa 5 utaitwa form 6, mwaka kesho mwezi wa 7 utaitwa ameperform ama kafeli, mwaka kesho mwezi wa 10 itaitwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu anayekwenda kusoma kitu fulani, lakini daraja lake ni form 6. Ni form 6 hii ukitulia vizuri, we unasema wapi ni apply ambapo hata wakitakiwa chuo kikuu hicho kichukue wanafunzi 10, mimi ni among of them. Maandalizi yake ni form 6 hii. Wadogo zangu, form 6 ya kuanzia mwaka 2018, 19, 20, 21, form 6 ya mwaka 2021 haijawahi kutokea. Wamepata division 1, division 2 na ufaulu wa kidato cha sita kilikuwa ni asilimia 99.43. Hiyo ni mbaya sana kwenu. Mnajua mwanafunzi anaweza kuwa na division 1 na asiingie Muhimbili na ni PCB. Hatuingii Muhimbili kwa sababu tuna division 1. Tunaingia Muhimbili kwa sababu sisi wanafunzi 200, wanafunzi 120 wa kwanza wana 1 ya 3 mpaka 1 ya 5. We umo. Alafu waliobaki 80 wana 1 ya 6. Huyo ndio mwanafunzi wa mwisho. We bado una entertain E na D. Na unacheza nazo tu. Na unacheza nazo tu. We cheza. We cheza, no issue. Mwalimu wa math akiingia darasani, mwalimu wa physics, unanuna, nuna tu. We nuna tu, ili mwishoni uje ukae kijiweni. Wadogo zangu, it's a time kuangalia, kusoma nyakati. Wadogo zangu wa Baobab, it's a time kusoma nyakati. Hubembelezwi kupata division 1, it's a must. Ukiikosa division 1, don't worry, hutachagua kozi unayoipenda wewe maisha yako. Sahau. Nataka aircraft engineer. Anayepata sio anayetaka, ni anayecompete. Mko 2000 mmeomba, wanatakiwa 64. Anayepata sio anayetaka, anayepata ni anayecompete. Tumeelewana maneno?
Kuna watu wana A na Mungu amewajalia, wachoyo wa maarifa, wachoyo wa maarifa. Fungu la 10 sio hela tu, fungu la 10 na akili pia. Ama vipi jamani? Si unazo akili? Gawa hizo basi. Unazo akili, gawa hizo. Mwalimu ametoka darasani, nyinyi mmeenda kucheza, tukacheze. Tukirudi tukiwa prepo, mmoja mzuri kati yenu achukue chaki aende ubaoni, aseme mimi topic ya calculus imekaa vizuri. Mwingine aseme hapana, mimi kwenye topic ya ocean mimi imekaa vizuri. Mwingine aseme hapana, mimi kwenye triangular trade imekaa vizuri. Mwingine aseme hapana, mimi ni fasihi. Mwingine aseme hivi, kulingana na darasa alilonalo. Mkiwategea walimu peke yao sio sahihi. Kwa wadogo zangu, mimi niwaombe kwamba let's go and focus from now. Washukuruni sana Baobab kuwaleta kwenye career counseling miezi 8 ama 9 kabla ya kugraduate. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ninaomba sana heshima liwe jambo la kwanza. Hakikisheni mko committed, hakikisheni mnasoma, msi entertain kuchoka, na mjue kabisa kwamba ndiyo mwaka wenu wa mwisho kuelekea chuo kikuu. Usije kuanza kupambana, unakwenda environmental na hukupenda, kumbe ulitamani kuchukua kozi fulani. Wewe wa masomo ya art, pambana, wanafunzi wengi wanafanya vizuri. Wewe uwe katika maelfu wanaokwenda pale unapopataka. Kwa walimu wa Baobab, mimi naombeni mnipelekee salamu kwa mkuu wa shule, lakini pia na imani walimu nyinyi mlikuwa na majukumu mengine. Kitendo cha kukubali kuja huku Global, kwa kweli tunawashukuru sana. Tunawashukuru, na sisi tuko tayari kushirikiana na Baobab Boys, Baobab Girls katika kila aina ya ushirikiano mtakaotamani kushirikiana na Global Link. Mwisho wa siku, malengo Division 1 eh? Mwenyezi Mungu awabariki sana na watakia kila laheri katika maendeleo na mafanikio ya maisha yenu. Asanteni sana. Kwa walimu, asante sana.